Bado vibe, vibe, vibe bado iko chini, vibe, vibe, vibe. Chukua mido shot hapo. Watajua sio wako hapo wawili hapo.
Iache kucomment na kulike.
Naku naku
Na kusisitiza
unafanyaje? Baba.
na kusubscribe.
Eh bana, nakufanyaje? Labda wao mwenyekiti anaweza kumalizia hapo. Wapi? Wakimaliza? Subscribe.
Kusubscribe.
Fanyaje? Basi bi mkubwa wewe.
Usiache kusubscribe.
Mama wewe naye anasemaje kamanda? Toa kamanda. Kamanda unatuambiaje wewe?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana, tuko fresh, tuko bomba 2 12 20 24 tunawaka kama na hivi. Niite HFOG plus 255 napatikana namna hiyo. Bwana, sitabonga sana. Round hii hapa niko location moja kwa moja mchaka mchaka, nikasema siwezi nikawaacha. Niko na Umoja ni Nguvu na kuja piga nao mastori kuweza kujua mengi ambayo yamejiri location, wamewaka wamedamshi. Hawanaga show mbovu, wana show kali kila siku. Napiga nao mastori niweze kujua mengi zaidi, usitoke hapo. Nipe dakika 5 tu za maangamizi uweze kujua mengi zaidi ambayo nimewakuta location kwa siku ya leo. Bana, tuenzetu basi. Inakuwaje mama?
Salamu.
So, mwaka ile mbaya.
Kama kawaida yangu.
Tuambie kama nani vile?
Kama mama kiongozi hapa.
Mama kiongozi. Tuambie, tunaona mko location kuanzia Jumamosi mpaka leo hii. Tuambie ni kazi ngapi ambayo unakuja kufanya hapa?
Yaani tuko na kazi mingi sana.
Changamoto gani ambazo mmezikuta kwenye kazi yenu?
Hatujawa na changamoto yoyote ile.
Mvua iwasumbui nini?
Mvua ilitusumbua lakini Mungu alitusaidia.
Bana, Tuambie hizo ngoma mnakuja kuachia ni ngoma ngapi?
Tukapita fresh.
Na zitakuja kupindua ngoma zilitangulia kwa sababu na itisonge ambazo zilipiga hapa za ngoma asili kama tatu hivi nne ambazo zinatamba mtaani mpaka sasa hivi.
Hatujajua kwa majaliwa ya Mungu. Lakini nataka kufanana fanana hivi.
Wewe uniangalia simu. Bana, umoja ni nguvu. Mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna nyimbo 11.
Zimeachiwa ngapi hewani na ngapi ambazo hazijaachiwa mpaka sasa?
Hewani kuna 8.
Ambazo ziko studio,
4.
ambazo mnashoot.
3.
Bana, ni hatari. Ngoma zitakuja kuachiwa hapo. Inakuwa funga mwaka tu.
Yani
Tuambie ngoma zenu mtu akipenda kuzipata ambayo hajui anazipata wapi?
anazipata kwenye YouTube. Andika tu Umoja ni Nguvu group.
Haya, mama mwenyekiti, nitakuja kwako. Sipendi upande wa pili kwa sababu nilikuwa alikuwa akituma sana niweze kujua mengi zaidi. Bana, baki hapo hapo usipanduki. TV ya kijanja kwa nyumbani ni Sadi TV, hakuna nyingine. Mwisho wa mwaka tunakuja kinamna nyingine, tunawaka tunawasha ile mbaya zaidi. Kinyuks nuks kuzetu mtaani. Habari yako? Inakuwaje? Kinyonge sana. Tatizo nini?
Ja.
Njaa, pole sana.
Asante.
Upo location. Mnashuti ngoma ngapi?
Tatu.
Na mpaka sasa mmeshamaliza ngapi? Mbili. Changamoto gani ambayo umeiona wewe kama wewe?
Ya mvua.
Na mvua. Ni ngoma gani ambayo wewe ulifanya vizuri sana ukasema hii hapa tutakuja funika ambazo zitangulia zote?
Zote.
Bana, watu wanataka wasikie kidogo kwa zile ngoma ambazo ulirekodi. Kidogo tuimbe kidogo ili waweze kuvaibuka. Bana, dakika moja tu ya wote kuvaibuka kwa ngoma yenu ili wale ambao hawajawahi kuwaona ni kwa mara ya kwanza wanaoona kupitia Sadi TV waweze kuwaona, waweze kuburudika ya kutosha kidogo basi.
Atumbo aya e, atumbo lele aya e.
Atumbo wayae, atumbo lele wayae.
Atumbo aya e, atumbo lele aya
Wape hiyo moja hiyo.
Hapo hapo kwanza sijakata kauli.
e.
Mbona mnakuwa kinyonge? Au ni rumba?
Yeah.
Tunataka tuone vibe na waweze kujua vibe ya umoja ni nguvu. Kidogo. Haya, kidogo tu basi.
Uchokomia nao.
Utacheza bila redio.
Redio kidogo napiga kavu tu watu wajue kweli mnaweza.
Hatutaweza. Atumbo aya e, atumbo lele aya e.
Nataka atumbo wayae, atumbo Atumbo waye, atumbolele waye.
Asante, asante, imetosha.
Joshi.
Bwana, tuambie hii kazi yako ambayo unakuja kuachia itakuja kuzidia kazi ambayo ilitangulia?
Itakuwa sawa sawa.
Itakuwa sawa sawa. Kuna zingine kundi ambazo zinakuja wanasema kuwa wanakuja kuwapindua, unaweza kuambiaje?
Hawawezi.
Hawezi. Kwa hiyo kundi mama.
Kundi mama.
Lakini tuliwaona mlikuwa mkiperform kwenye masherehe ya shirika, lakini sasa hivi mnakuwa hampo, wanakuwa wanachukua mchomoko. Wewe kama unaweza kuambiaje?
Tunaenda.
Mchomoko inawafunika.
Kila watu wana shirika lao.
Kwa hiyo mchomoko hawafikii.
Sisi ni DRS.
DRS wenyewe wanabeba kina mama.
Ndio. Ndio.
Bana, tutarajie nini kwenye ngoma mnakwenda?
Kigoma tunaenda.
Tutarajie nini kwenye ngoma zenu ambazo mnakuja kuachia?
Tutarajie mafanikio mema.
Zitakuwa kali zaidi.
Kali sana. Sasa
Tumbo. Haya bana, bana nabonga na wamama hapa waweze kujua mengi zaidi ya dam subiri kama kiasi kidogo. Habari yako? Tuambie, tuambie wewe kama wewe kazi hii hapa baada ya kuingia kwenye kundi yako, ni faida gani ambayo ushawahi mafanikio yote? Mafanikio mazuri. Vipi zile yale maneno ya watu mtaani wanaposema kuwa mnakosa kazi nini, unaweza kuambiaje?
Wao wenyewe wanakosa kazi, lakini sisi tunasonga mbele.
Msonga mbele. Umoja bana, mtengano.
Udhaifu.
Haya, wanakuambia umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Wao ambao wanajituma wanafanya vizuri sana kwa nyimbo za asili kutoka hapa Mahome. Bwana, bado nabonga naye. Dada, mambo mzima? Mbona wewe ndio chipukizi tunajua tuna kongwe hapa.
Ishakuwa mimi mama wa watoto watano.
Watu watano. Ah, bwana wewe, hongera kwa mume wako.
Asante.
Yupo? Anakuruhusu kabisa kufanya kazi kama hivi?
Kama kawaida,
Bwana, tuambie ni faida gani ambayo ushaifanya ambayo mume wako anajivunia kwako?
Faida nyingi. Nawekeza mambo kama kawa
Kama kawaida.
kawaida.
Unakuwa unamsaidia mume wako kwa namna fulani. Haya bana, asante. Mama mwenyekiti, tuambie mwisho wa mwaka tutarajie nini kutoka kwa kundi ya
Yaani ni ng'ombe kwenda mbele.
Martina ng'ombe ngapi?
Mmoja tu inatosha.
Moja. Mbona watu wengi mlikuwa mnafanya kazi kipindi kile baada ya nyimbo ya kwanza, lakini hivi hizi nyimbo ambazo unakuja kufanya mnakuwa wote sasa.
Oh my God.
Tuambie wengine wako wapi?
Wengi wameshaenda Marekani sana.
Watu wanasema kuwa sio Marekani, ni utengano tu, mnakuwa mnavuruga, mpendani, ndio maana mnakuwa na mko moja moja
Amna, sasa hivi tuna watu 10 na Ijumaa tena tunategemea kupeleka mwingine.
Marekani.
Ndio.
Ah, wacha wewe.
Kwenda wewe.
Wanakusupport mpaka basi.
Kama kawaida.
Bwana, tuambie neno moja kwa mashabiki wako.
Kwa mashabiki wangu. Kama neno gani?
Wafariji na kupatia moyo, waikae mkao wa kula, kazi na achiwa lini na kufungua mwaka, aiza funga mwaka.
Yaani kabisa kama washabiki wenzangu ninawatakia mwaka mzuri kwetu na karibuni sana. Yaani tuwe pamoja, kama vile umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu.
Bwana, mkiwa na pamoja, mkiwa pamoja kama na hivi, mnapenda kusema neno gani? Tuache watu kwa hiyo neno, tuachie nao wajifunze kale kaneno kale msema
Wasiache kucomment
naku
na kulike.
naku
Na kusisitiza
unafanyaje? Baba
na kusubscribe.
bana, nakufanyaje? Labda wao mwenyekiti anaweza kumalizia hapo. Wakimaliza subscribe.
Kusubscribe.
Fanyaje? Basi bi mkubwa wewe.
Siache kusubscribe.
Mama wewe naye anasemaje kamanda? Toka kamanda. Kamanda unatuambiaje wewe? Wasiache kufanyaje kwa channel yenu?
Bwana
Bana, asante sana. Umesha enjoy vya kutosha. Ulikuwa nami J4G, nilikuwa mtaani. Bana, nikwambia nakwenda mpaka chini ya uvungu. Walikuwa wamejificha mbali sana location, lakini kaona sio vema, bora nifike ili niweze kupata vitu muhimu. Ulikuwa hauna, wanakuambia usiache kusubscribe channel yao. Au chao. Haya, asante kwa muda wako. Niko Director M, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.